Mambo vipi mwananchi, habari za wakati huu? Bila shaka uko vizuri kabisa na umekwisha sikia habari ambazo umepewa na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe. Ametangaza mchezo ujao dhidi ya Al-Merrikh siku ya Jumamosi tarehe 30, mchezo wa marejeo. Tayari umekwisha tajua viingilio, lakini kubwa umetajiwa kuhusu siku hiyo, ni siku special, siku ya mtoko, Aziz Ki Day, ama unaweza kusema Ki Day. Karibu sana Yanga TV, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na hapa nazungumza na mzee wa data. Data zimejaa kwenye kichwa chake, benki hili bwana, nakupa jina lingine, wewe ni benki ya data.
Nini? Oh.
Benki ya data hii hapa.
Yani unapandia mule mule unaosema mzee wa data.
Kwa hiyo benki ya data ili utalitumia bwana Mbwaduke. Habari yako?
Mimi Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bwana.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, hofu kwako.
Ukiamka wewe vizuri, basi sisi tunajua tayari tuna vitu vizuri vinakuja. Young Africans dhidi ya Al-Merrikh.
Yeah.
Kitakwimu, huu unakwenda kuwa mchezo wa aina gani? Young Africans wapo katika sehemu gani kitakwimu?
Kwa jinsi ya kuangalia kwenye makaratasi, bao la ugenini na nguvu yake. Yanga tayari wana akiba ya mabao 2-0 baada ya kushinda 2-0 kwenye uwanja wa Pele kule nchini Rwanda ambako ni nyumbani kwa Al-Merrikh. Sasa maana yake Yanga kwenye mechi hii suluhu wanapita. 1-1 wanapita, ushindi wote wanapita. Hata wakifungwa lakini isivuke tofauti ya bao moja. Yani 2-1, 3-2, 4-3, 5-4, bado Yanga wanapita. Kimahesabu hapa tunaona. Lakini pia tukiziangalia timu zenyewe Yanga wanaonekana wako vizuri zaidi katika kuelekea mechi hii, mbali na ile mechi iliyopita. Kwa namna uchezaji, mifumo ya mwalimu Miguel Gamondi ukilinganisha na kocha Osama Nabi Mohamed Mahmoud El Malghawi wa El Merreikh, yes, ni mitindo miwili tofauti ambayo pengine italeta burudani kwa watazamaji kwa sababu ni nyeusi na nyeupe.
El Malghawi.
Approach zao kwenye mechi huwa ni tofauti. Mwalimu Osama Nabi wa El Merreikh, yeye ujue ni raia wa Misri, ni mchezaji wa zamani wa kimataifa wa timu ya taifa ya Misri, ashashiriki qualifiers za World Cup, ashashiriki AFCON, lakini pia ni mshambuliaji wa zamani wa timu ya Zamalek na timu nyingine mbalimbali. Ashachukua hii michuano anaenda kucheza hii ligi ya mabingwa, yeye ashawahi kuchukua ubingwa akiwa na Zamalek. Ashawahi pia kuwa kocha msaidizi wa Zamalek. Ana CV kubwa. Sasa yeye approach yake kubwa huwa anazuia zaidi, ashambulie kwa kustukiza. Maana yake mara nyingi mifumo yake anapanga baada ya golikipa kunakuwa na walinzi watano, viungo wanne, alafu na mshambuliaji mmoja kinara. Alifanya hivyo kwa mfano dhidi ya AS Otoho, akatoa 1-1 kule ugenini kule Congo Brazzaville, lakini nyumbani ambako ni Rwanda ilikuwa bila bila. Mechi bila bila, lakini anaacha wao umiliki mpira, yeye anakamata nafasi, anaacha possession, anachukua position. Kwa hiyo mechi dhidi ya AS Otoho walipigiwa mashuti 8 El Merreikh. Lakini ni moja tu ililenga lango kuonyesha namna gani defensively kwenye ulinzi walivyo wazuri. Wao walipiga tu mashuti 6, lakini mawili yalilenga lango, mechi ikaisha bila bila. Kocha Osama na wachezaji wake walifurahi sana. Ni kwa sababu gani? Bwana Abduli, wanacheza kimbinu. Michuano hii kwenye hatua hii kinachotakiwa ni kufuzu kunakofuata. Sawa. Sasa hiyo ndo approach yake. Sasa hata katika mechi dhidi ya Yanga alijipanga kwa mtindo huo huo. Hata katika ligi kuu ya Sudani kabla haijasimama kutokana na hali ya kisiasa nchini Sudan, ilikuwa ameshacheza mechi 19, ni wa pili kwenye msimamo. Vinara walikuwa ni Al Hilal Omdurman, wao walikuwa wamecheza mechi 20, halafu wao walikuwa wa pili wamecheza mechi 19. Lakini mabao walikuwa wamefunga 33, wameruhusu mabao 8 tu, ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote katika timu 16 za ligi kuu ya Sudan. Najaribu kuonyesha namna gani wao defensively walivyokuwa wazuri. Kwenye mabao sio sana, kwa sababu mabao 33 katika mechi 19. Lakini kwa mfano katika mechi mojawapo alicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hapa tunazungumzia kina Makabi Lilepo, kina Lamin Juju, kina Ibrahim Imoro, kina Mohamed Abdurrahman yule alidhuru Yanga msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Walipocheza nao waliupiga mwingi mno Al Hilal Omdurman. Mechi kaisha bila bila. Ndio zao. Wanasifika kwa kuzuia. Upangaji wao 5-4-1. Na ndicho alichokifanya dhidi ya Yanga siku ile. Golikipa Mohamed Mustafa, namba 2 huwa anacheza Rami Katikila. Yaani anaona kutajia labda waumwe. Piga huwa anawapanga hao. Namba 3 Ahmed Yusuf, alafu katikati anapanga mabeki watatu. Kuna Sala Nima, kuna beki Mustafa Abdallah Karshum, alafu vile vile kuna manake Mustafa Karshum, kuna Hamza Daud au anacheza Bakhit Khamis. Halafu katika wanne wale kuna Hemed Ahmed Mahmud, kuna Wagdi Abdi Allah, halafu ana Brian Angulo, Yes, alafu ana manake ana Mohamed El Rashid wanne. Alafu mshambuliaji kinara ndo anacheza ule mkongwe mzoefu tangu mwaka 2014 yuko timu ya taifa ya Sudan. Tunazungumzia Ramadhan Ajab. Ndo kikosi chake. Lakini katika mechi dhidi ya Yanga siku ya kucheza Hamza Daud. Alicheza ndo huyu Bakhit Hamisi ambaye natarajia pengine katika mechi pia akapangwa. Anajivunia akishapanga walinzi watano, maana nyinyi mnakuja anawasusia mpira. Anakuwa ni kama domo la mamba hivi linavizia. Kadri mnavonogewa kuja si mnakuja mpaka mabeki wakati waje wenu nyinyi, kwa sababu hawana sababu kaa nyuma. Sasa akiupata mpira wa kwanza unapigiwa kwa Brian Angulo mgongoni namba 15. Ana kasi sana, ni mchezaji wa kimataifa wa Colombia. Wakati mnakwenda kwake anakuwa tayari ashampigia Ramadhani Ajab, akiwadhuru walau bao moja, mechi imeisha kwao. Khalas, mechi imeisha.
Khalas.
Sasa walipokutana na Yanga Miguel Gamondi, do wakakutana na moto. Kwa sababu gani? Yanga mwalimu Gamondi akikutana na watu wa aina ya kupaki basi, yeye anaitwist kidogo formation yake kutoka 4-2-3-1 ambao ni mfumo mama Gamondi ndo amekuwa akiutumia zaidi, na hata mtangulizi wake nazungumzia Nasreddine Nabi alikuwa akiutumia kiasi kwamba wanaposesi sana, wanakwenda sana. Gamondi akicheza na watu wa design ya El Merreikh anapanga 4 1 3 2, maana 3 2.
4 1 3 2.
Yaani wale wawili pale tunaona pale, kwa mfano unamkuta Aucho labda yupo na labda Mudathi haya basi anabaki pale nyuma Aucho, kwa mfano alivyofanya dhidi ya Namungo. Aucho anaangalia kulinda wa wanne, lakini mbele sasa anakopo na 3-2, maana yake ana wachezaji watano wanakwenda wote kushambulia. Unajua kwenye uwanja kuna mistari ya kufikirika mitano vertical ya wima. Kuna katikati ambako kunakuwa na mshambuliaji, alafu kuna pembeni kidogo ya katikati tunaita half space, alafu kuna pembeni kabisa ni wide area. Zile channel tano zote ukipambana na timu inayopaki basi kuwakomesha kwanza, unawapangia wachezaji watano wima katika kila eneo. Maana unawini, kuna kitu tunasema cross field numerical advantage. Yani wachezaji wima ukiwapanga hivi kwenye zile channels, maana yake wao tayari kuna mawili, ama unawazidi idadi endapo ukuta wao basi lao wanategemea wanne, lakini mtu anaweza kupangia 4 5 1 au 4 4 2, lakini akapaki basi. Sasa ukishaweka watu watano ushawazidi idadi, watavurugwa. Au wakiwa na watano na wewe ukiweka watano kama anavyopanga Gamondi, tayari ushaondoa huo ukuta, tayari kuna 1v1 ambao ni hatari kwao, wanavurugwa. Hilo moja. Lakini la pili ambalo lilimponza siku ile akafungua 2-0, ambalo sidhani hapa sasa Chamazi sija atafanyaje, lazima avurugwe Osama. Kwa sababu kumbuka yeye lazima afunguke. Akikaa nyuma Gamondi naye wachezaji wake si wana uwezo wa kumiliki mpira, watapasiana tu mpira, mfano aendi sinaisha bila bila, katoka. Akisema afunguke ndo moto unamjia sasa, kwa sababu anaingia kwenye formula za Gamondi. Gamondi kwa kupanga kwake huko anamiliki zaidi, lakini mpira unakuwa direct, pasi nyingi za kwenda mbele, lakini pia kwa kasi, si ndio? Wakivuka mstari wakati wa uwanja anakimbia zaidi, ndio falsafa zake. Wakibakiza mita 25 kutoka lango la wapinzani, kasi maradufu. Hiyo ndo falsafa ya Gamondi. Hata katika kitabu chake inaitwa My Story My Life ameeleza hivyo kuhusu football, na anapenda watazamaji wawe uwanjani au nyumbani, ni kama wanatazama filamu, wa enjoy. Huyo ndo Gamondi. Sasa kibaya zaidi kwake Osama, wachezaji wake hawa niliowataja naowategemea wengi kilomita zimesoma zaidi, kiasi kwamba wakifunguka sina hakika kama wataweza ile unatoa utoi unatoa utoi ambayo Yanga wameionyesha katika mechi tatu za Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi zilizotangulia za Ligi ya Mabingwa dhidi ya Asas ya Djibouti, lakini hata katika Ngao ya Jamii Mkwakwani jijini Tanga. Ni kivipi? Nisikilize vizuri na watazamaji wako.
Na kusikiliza benki ya data.
Golikipa Mohamed Mustafa ana miaka 27. Sikiliza, maana nataka kuonyesha namna gani wanavyoona. Namba 2 Rami Katikila, mgongoni namba 32, ana miaka 31. Ambaye kwenye soka ukishatimia miaka 30 unaitwa mzee. Kwenye maisha ya kawaida 30 ni kijana. Kwa taratibu zetu nchini hapa mpaka 35 unaitwa kijana. Lakini kwenye football ukishafika 30 tu huyo mzee. Sasa huyu namba 2 Rami Katikila ana miaka 31. Tafsiri ya uzee umeshaiona eh? Namba 3 Ahmed Yusuf. Huyu katika kikosi chake kile nilichokutajia ndo mdogo kuliko wote, ana miaka 23. Na wanamtumia zaidi kwa kujenga mashambulizi. Wakiwa wanashambulia ile nilokutajia 5-4-1 inabadilika inakuwa 3-4-3 kwa sababu ya huyu Ahmed Yusuf na Katikila wanapanda mbele kwenda kuungana na Ramadhan Ajab, wanakuwa watatu juu, katikati wanakuwa wanne. Wanamtegemea sana, ana kasi, ana miaka 23. Katikati hapa nimekwambia kuna Hamza Daudi ana miaka 25, lakini mechi iliyochezwa uwanja wa Pele hakucheza Hamza Daudi katika kuanza. Alianza huyo Bakhit Hamis, yeye ana miaka 29. Lakini kuna Mustafa Abdallah Abdulghadar Karshum ana miaka 30. Halafu kuna Sala Nima ana miaka 31. Hizi 30 unazisikia hizi?
Yeah.
Katika wale wanne kushoto anakuwa Brian Angulo, ndio huyu mchezaji wa kimataifa Colombia, ana 30. Alafu katika wengine kuna Ahmed Mahmud ana 30. Upo. Mohamed Al-Rashid ana 26. Wagdi Abdi Allah ana 27. Isipokuwa center forward wao sasa, namaanisha hapa Ramadhan Ajab ana 33. Si ushanielewa hapa? Kwa kuna 33 central striker, kuna 31 beki wa kulia, katikati kuna 31 Nima, Sala Nima, kuna 30 Karshum, kuna 30 Brian Angulo, kuna 30 Hemed Ahmed Mahmud. Unaona hapo wachezaji takriban watano wana 30 30 30 30. Wataweza ule mziki wa nenda huku nenda. Maana yake cheza Yanga wakicheza kusema kumiliki mpira Yanga hapo watakuwa wao miliki wameingia kwenye formula za Yanga ambazo wao sio aina ya mchezo wao. Hata wakiwa nyumbani wanapaki basi. Sasa wako ugenini na wanahitaji kufunguka ili wapate wakifunguka maana yake wawe sasa wanacheza ni kama ile total football ambayo inataka kuna kitu tunasema fluidity of positions, ile kubadilishana badilishana namba, umeenda huku umeenda huku, wawe juu kwenda kurudi, hakuna mtu kusimama sehemu maalum. Dakika 90 wataweza hawa wazee wazima ambao ni takriban around 50% ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza, ukimwondoa kipa maana ni 27.
Naweza kweli?
Katika hawa wa ndani 10 nimekutajia watano wana 30 au 30 plus.
Yeah.
Wataweza? Haya ndo mazingira ambayo swali lako liloniuliza yanaonyesha kana kwamba kwenye makaratasi sioni uwezekano kama wanaweza wakaizuia Yanga katika mechi, lakini lazima tuheshimu mpira wa miguu.
Naweza.
Mpira dakika 90, huwezi ukajua siku hiyo wachezaji kwa maana wa taifa letu lote liko nyuma yao Yanga. Kikosi kile wachezaji wameamkaje? Je, watamuongezea wigo mpana Mwalimu Gamondi achague atakavyo kwa kuzingatia sababu za kiufundi na sio za kiafya, kwa sababu ni binadamu watu tunazungumza.
Okay.
Lakini unakuta Yanga ambao nao kuna wachezaji wako kwenye kiwango bora sana kiasi kwamba kuna maeneo hata shabiki wa Yanga au mfuatiliaji wote wa soka akimwambia panga kikosi atahangaika kupanga. Kuhangaika kupanga kwa sababu kuna wachezaji zaidi ya moja wenye uwezo mkubwa zaidi. Yaani anaweza kujikuta kwa uhakika atataja wachezaji wanne watano waliobaki huna uhakika. Yaani hata ukimwambia shabiki wa Yanga sio ana comments bwana kwenye channel yako. Kipa nani?
Yeah, wanajua.
Anaweza kuambia Djigui Diarra, sawa. Namba 2, 3, katikati. Make mbili kwa siatula yao, moto wake ule. Katikati anapangwa nani? Katika mabeki wawili. Kila ni mtaji upo kwenye kiwango bora. Inategemea tu mwalimu anaenda approach vipi. Lakini pembeni kushoto, mbele katika viungo, maana hapo unazungumzia Khalid Aucho Doctor, unazungumzia Mudathir Yahya Basi, unazungumzia Zawadi Mauya. Hao wote wako kwenye kiwango bora sana. Unazungumzia Shua Boy. Mwalimu hataki kufumba macho akiamua tunaenda na wewe. Bado anaweza kupata matokeo yale yale kwa sababu wote wana ubora. Haya, nenda mbele sasa. Toba unakuta huyo li Professor Pacome Zouzoua. Stephane Aziz Ki yupo kwenye kiwango bora sana. Jesu Moloko, Maxi Mpia Nzengeli. Unapangaje sasa?
Okay.
Unamkuta pale mbele sasa, haya unamwanzisha nani? Kuna hapo bado sijamtaja Musonda ambaye mwalimu anaamua awe center forward au atoke pembeni, kote anamlipa. Lakini kuna Mzize yuko vizuri sana. Msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara yeye ndio mfungaji bora kwenye kikosi cha Yanga namba 3. Watu wafahamu tu kwa sababu baada ya Fiston Kalala Mayele ambaye alifunga mabao 17, ambaye yeye anayefuatia alikuwa Stephane Aziz Ki mabao 9. Of course alikuwa namba 4 tunaweza kusema kwa sababu anafuatia Feitoto mabao 6 kutoka mechi 15 alicheza dakika 1066. Unamkuta Mzize. Maana Mzize alicheza dakika 596 tu katika mechi 20 alizopata nafasi, dakika chache hizo. Lakini akafunga mabao 5.
Akafunga mabao 5.
Akawa sawa na Bernard Morrison naye mabao 5 assist 4. Kwa hiyo na kasi yake hivi karibuni tangu Gamondi aje kuna vitu amemuongezea vya kiufundi ufundi. Utoto unatoka sasa, ule under 20 unatoka.
Unatoka.
Ndio maana hata Taifa Stars anaaminiwa. Ndio maana na Yanga yenyewe mechi dume kabisa anaweza kaanzishwa vile vile. Hafiz Wonta Konkon anajua kwa kujiposition, ana nidhamu, papatu papatu yuko vizuri kwa sababu urefu wake futi 6 inchi 1.
Waduke Hafiz Konkoni.
Ndio maana amekuwa top scorer ligi kuu ya Ghana namba 2 msimu uliomalizika kule Ghana akiwa na mabao 15. Sasa ndani ya mpango hawa wote unaona ni wote tukimtaja hapa ni habari mbaya kwa nani?
Kwa Al-Merrikh. Ni habari nzuri kwa nani? Kwa Watanzania, kwa Wanayanga, kwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa muungaji mkono wa vijana wake katika michezo, hususan kwenye mpira wa miguu ambako amesaidia sana msimu uliomalizika akitoa bonus ya mabao kuanzia milioni 5 kwenda juu kadri timu zinavyosonga mbele. Mwisho wake Yanga wakaweka rekodi ya kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambalo tangu lianzishwe 2004 hakuna timu Tanzania ilifika fainali kombe la shirikisho, ambalo lilianzishwa 2004 na CAF baada ya kuunganishwa. Kombe la washindi lilianzishwa mwaka 75 na kombe la CAF lilianzishwa mwaka 92, yakaunganishwa likazaa kombe la shirikisho. Hakuna timu iliyowahi kufika fainali. Yanga wakafika.